Rebeka Kerongo Kiangwi, ni afisa elimu kata ya Nagusi. Kata yangu ina shule nne ambazo shule za msingi ni mbili, zote ni za serikali, na shule mbili za sekondari. Shule moja ni ya private na shule moja ni hii ambayo tupo ya serikali. Hapo awali kata hii haikuwa na shule ya sekondari ya serikali. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu wanafunzi wote waliokuwa wanasoma ndani ya kata yangu walikuwa wanalazimika kwenda kusoma shule ya sekondari iliyo kwenye kata nyingine. Kwa hiyo kule kulikuwa na mrundikano mkubwa sana wa wanafunzi. Na kitu ambacho ilikuwa ni changamoto pia ilikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda shuleni. Kwa hiyo nimshukuru kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alitutafutia wadau wa SEQUIP wakachangia kujenga shule hii. Kwa hiyo tumepata shule ambayo ni nzuri sana, ina maabara ya kemia na biology, ina maabara ya physics, kuna madarasa 8, kuna ICT room, kuna jengo la utawala, kuna maktaba, kuna choo cha wavulana na choo cha wasichana, lakini pia kuna kichomea taka. Kwa hiyo shule yetu ni nzuri na kwa kweli ina mazingira ya kuvutia yanayomshawishi mwanafunzi kuja kusoma. Kwa hiyo pia niwashukuru uongozi wa wilaya na mkoa umechangia sana kuhakikisha kwamba tunafikia lengo na kuunga juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufikisha ujenzi huu kwa asilimia hii 100. Mbali na hapo sasa, baada ya kuwa shule imekamilika, wanafunzi wameanza kusoma, tunahitaji sasa wanafunzi watakao itendea haki shule hii, wenye uwezo na ubora, ambao baadaye watakuja kuwa viongozi wazuri na watasaidia jamii inayotuzunguka. Maana jamii pia imechangia kwa kiasi fulani kwenye ujenzi huu na iliupokea mradi vizuri. Kwa hiyo nimpongeze mwalimu kiongozi, mwalimu wetu ambaye ni afisa elimu wilaya msingi ambaye ni Mujibu Babara. Ameibua kitu ambacho kinaleta tija kwenye wanafunzi kuhamasika na kufanya vizuri kwa ajili ya kujiandaa kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa mwaka huu ameibua jambo jema ambalo mimi binafsi limenishawishi. Ameandaa ushindani, kila mwezi unafanya mitihani kwa ajili ya ushindani. Ndio tulikuwa tunafanya siku ya leo hapa. Tunashindanisha wanafunzi wa darasa la 7 na kila kata inatoa wanafunzi wawili ambao hao wanaenda kushindana kiwilaya, na baadaye anawapongeza walimu waliofanya vizuri. Kwa mwezi uliopita kwenye kata yangu sikubahatika kupata mwanafunzi mshindi kati ya wale waliopongezwa na afisa elimu wilaya. Lakini yuko mwanafunzi mmoja alipata somo la Kiswahili, alipata alama 48 kati ya 50. Mimi jambo lile lilinifurahisha na binafsi nikaamua kwenda kumpongeza mwalimu pamoja na mwanafunzi. Lakini pia somo la English, mshindi wa kwanza kiwilaya alikuwa na alama 41 na mwanafunzi wa kata yangu alikuwa na alama 39. Kwa hiyo mimi niliporudi kwenye kata yangu na yeye nilimpongeza yule mwanafunzi pamoja na mwalimu wake wa somo. Jambo lile likaleta hamasa sana. Sasa hivi walimu wanashindana na kwa kweli hiki kitu kimeleta tija sana kiwilaya alichokianzisha afisa elimu wetu. Walimu wanashindana, kila mwalimu anataka kuona somo lake ndio linashinda, na yeye anatamani na yeye aongoze kiwilaya ili apate ile zawadi ya kiongozi aliyoiahidi. Kwa hiyo pia wanafunzi nao wanashindana. Yaani unaweza ukashangaa kwamba sasa hivi wanafunzi hata wa darasa la 4 wanajisomea ili na wenyewe hawezi kushinda shindano hili. Lakini hatuendi tu kwenye swala la ushindani, tunaangalia ubora sasa. Wanafunzi hao wanaoshindana wana ubora kiasi gani kwenye. Kwa hiyo tunajitahidi, kila mwalimu anaweka mkakati namna gani atawawezesha wale wanafunzi wake ili waweze kufanya vizuri katika ujifunzaji kwa ujumla. Baada ya kuona kwamba swala hili limekuwa na matokeo chanya kwenye ufundishaji na ujifunzaji, nikaamua na mimi kuandaa shindano la darasa la 4. Madarasa ya mitihani sasa la 7 wanapofanya na la 4 nao wafanye. Lakini nikawa nina changamoto namna gani nitawamotisha. Nikawa sina zile zawadi za kuwapa walimu wala wanafunzi. Wakati naongea pale nyumbani, Mr. wangu ambaye ni mume wangu Mr. Koba Karori akasikia kwamba nina changamoto hiyo, natamani kuwapongeza walimu watakaofanya vizuri na wanafunzi, lakini sina namna ya kufanya kwa sababu ya kiuchumi. Akawa ameniahidi kwamba yeye ataniandalia zawadi kidogo ambazo tutawapa wale wanafunzi watakaofanya vizuri. Kwa hiyo leo amekuja na shindano tumelifanya kwa darasa la 4 na kwa kweli watoto wamefurahi na amewashika mkono. Mimi namshukuru sana Mr. Koba, amenisupport.
Na naamini sasa kutokea hapa wanafunzi wetu wangu hata wa darasa la 4 mwishoni mwa mwaka watakuwa na ufanisi mkubwa sana, kwa sababu wamehamasika, na naamini hata jamii italipokea jambo hili vizuri. Namshukuru sana. Lengo la mitihani hii sio kushindana tu, ni kuinua ufaulu kuanzia ngazi ya kata, wilaya na hata kitaifa. Tunaposaisha, tukishafanya hii mitihani, tukimaliza tukusaisha, tunaangalia maeneo yenye changamoto, maswali wanafunzi wanaokosa, tunawaelekeza wataaluma, wanarudi kule shuleni, wanaambia walimu wa somo, wanawasaidia wanafunzi maeneo yale wanaoshindwa. Na hii sio kwa hawa tu tunaowashindanisha hapa, lakini ni na kwa darasa zima. Yaani mtihani tunaofanya leo, tukishamaliza kushindanisha hawa vinara, tunaurudisha tena kule darasani, wanafanya darasa zima. Tunabaini maeneo yenye changamoto, yanafanyiwa masaisho na maelekezo kwa msisitizo ili wanafunzi waelewe kwa pamoja.
Lakini pia nipende kumshukuru huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye kapambana ndani ya miaka 3, maendeleo yake tunayaona. Shule kama hii hapa leo kulikuwa ni kijijini, lakini angalia leo punang'aa. Hakuna binadamu aliyewaza kabisa kesho kutakuwepo na shule kama hii. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana, kupitia yeye vijana wengi tumepata riziki. Maisha yetu yanaenda vizuri, familia zetu zinakula. Kwa hiyo tumshukuru pia.
Jina langu ni Eshimendi Sawafu Urasa, ni mwalimu katika shule ya msingi Singisi. Mimi nafundisha masomo ya Kiingereza, English darasa la 7, sayansi darasa la 4 pamoja na Kiswahili darasa la 4. Tuko hapa shule ya sekondari Chief Sarota kwa ajili ya kupata mwanafunzi mahiri katika masomo yote, yaani katika somo moja moja. Kwa mfano mahiri wa Kiingereza, mahiri wa hisabati na mahiri wa sayansi, Kiswahili, uraia na maadili pamoja na maarifa ya jamii. Hii shughuli tunaifanya baada ya kutokea shindano la kiwilaya la kutaka mwanafunzi mahiri katika somo, na hili limeanzishwa na afisa elimu wilaya, na sisi kama kata tukaamua si kupeleka tu mwanafunzi, yani katika kata yetu ya Nagusi jopo lile la taaluma likakaa, mwalimu mkuu, mwalimu wa taaluma pamoja na mratibu. Tukaamua kwamba badala ya kuchagua mwanafunzi mmoja mmoja tu kwa kuita jina kwamba fulani aliongoza katika somo fulani aende, tukaamua kwamba kabla hatujawapeleka tuwe tunawapa majaribio au mitihani ya kuwapima.
Mimi kwa majina naitwa Salum Selemani, ni mwalimu wa shule ya msingi Iharara. Pia kwa pale shuleni ni mwalimu wa taaluma, lakini pia nafundisha somo la maarifa ya jamii darasa la 7. Tumewashindanisha wanafunzi wetu kwenye shule pale, tukapata mabingwa 6 kwa darasa la 7 kwa kila somo, na ndio tumewaleta hapa kushindana na wenzetu wa kata yetu mabingwa tena 6. Lengo tupate mabingwa wawili ambao tutawapeleka wilayani kwenda kushindana kiwilaya kwa ajili ya kupata mabingwa kule wa ujumla na bingwa wa kila somo.
Okay, kwa majina naitwa Mwalimu Timotheo Martin Hado, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Iharara. Leo tuko hapa kwenye sekondari yetu mpya ya Chief Sarota kuwatahini watoto wetu ambao ni mkakati wa kiwilaya wa kutafuta watoto mahiri katika kila somo. Kwa kata yetu tumeamua kuchukua na darasa la 4. Kwa maana hiyo, kabla ya hapo mpango wa wilaya ulikuwa kuwatahini watoto wa darasa la 7, lakini nimshukuru afisa elimu kata kwa kuleta hili wazo kwa kushirikiana na wataaluma pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya Singisi pamoja na Iharara, tumeweza kujiandaa shindano la darasa la 4, na kwa ahadi nilizopewa za afisa elimu kata pia amewaandalia zawadi. Kwa hiyo tunampongeza zaidi. Pia nimpongeze afisa elimu wilaya ambaye ameleta hili shindano ambapo kwa sasa tumeenda kwa awamu ya pili, ambapo kwa awamu ya kwanza wapo wanafunzi waliopata hizo zawadi wakiwemo wanafunzi wetu wa shule ya msingi Iharara. Hivyo hiyo imeleta chachu si tu kwa wanafunzi bali hata kwa walimu, maana kwa zile zawadi mwalimu alikuwa anapata shilingi 50,000 na mwanafunzi alikuwa anapata shilingi 50,000 pamoja na mwalimu mkuu alikuwa anapata shilingi 50,000. Si hivyo tu, kwa shindano hili La huu mwezi wa 5 afisa elimu alisema ataongeza zawadi. Kwa hiyo walimu wamehamasika, wanafunzi wamehamasika. Kwa hiyo tunategemea kata yetu itapeleka watu bora na watakuja na zawadi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Modest Matayo Kofo, ni mwalimu shule ya msingi Iharara. Nafundisha somo la Kiingereza kwa darasa la 7. Tuko hapa kwa lengo moja ambalo ni kutekeleza matamko ya afisa elimu wilaya. Tuko hapa kushindanisha shule mbili za msingi, shule ya msingi Iharara na shule ya msingi Singisi. Lengo kubwa ni kupata washindi watakaoenda kutuwakilisha sisi kama kata ngazi ya wilaya. Lakini pamoja na hayo, malengo yetu mengine ni kujenga hali ya kujiamini kwa wanafunzi, kutathmini uelewa wa wanafunzi na kutathmini maendeleo yao kitaaluma kwa ujumla na pamoja na maendeleo yao somo kwa somo. Mimi kama mwalimu wa Kiingereza, ni ukweli usiopingika kwamba somo hili ni changamoto hasa kwa shule za msingi hizi za serikali, maana lugha ya kufundishia ni lugha ya Kiswahili na tupo kwenye jamii ambayo imezungukwa na makabila mengi. Kwa hiyo watoto shuleni wanakuja pale wanajua lugha za makabila na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mikakati inaanzia ngazi za chini, hasa kwa wanafunzi wale wa darasa la kwanza, la pili. Mikakati mingine ambayo tunafanya kwa ngazi za juu hasa kwa masomo haya magumu Kiingereza na hisabati, ni kutumia muda wa ziada na wanafunzi hawa, hasa kipindi hiki ambacho wamemaliza maliza mitihani, tunatumia muda wa ziada kuweka mambo sawa. Lengo ni kumaliza mada, na lengo kuu si ushindani tu, ni kufanikisha wanafunzi wote waweze kufaulu mitihani yao ya mwisho kwa darasa la 7. Lakini juhudi hizi za afisa elimu wilaya zimeungwa mkono na wadau mbalimbali, akiwemo afisa elimu kata. Mshukuru sana madamu wetu, Madam Rebecca. Kwa kweli yeye alikuja na mkakati wa kushindanisha pia darasa la 4, na shindano hili linafanyika kwa shule mbili za kata ya Nagusi, shule ya msingi Iharara na shule ya msingi Singisi. Lakini washindi hao mwisho wa siku watajipatia zawadi kutoka kwa afisa elimu kata.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Deus Mungati Makoye, ni mwalimu kutoka shule ya msingi Singisi. Mimi pale shuleni ni mwalimu wa taaluma ambaye nashughulika na masuala ya taaluma pale shuleni, nasimamia swala la taaluma pale shuleni. Sasa tuongelee habari ya mashindano ambayo sasa tumeshaanza kuyafanya kwenye kata yetu ya Nagusi, ambayo ni kata ambayo inajumuisha shule mbili, ambapo tunawashindanisha wanafunzi wa darasa la 7 na wanafunzi wa darasa la 4. Lakini wanafunzi wa darasa la 4 ni mkakati wa afisa elimu kata ambao ameutoa, na wanafunzi wa darasa la 7 ni mkakati wa afisa elimu wilaya ambao pia ameutoa. Mimi sasa nitaangazia faida za mashindano haya ambayo tunafanya, ambapo tunawashindanisha wanafunzi wa shule hizi mbili. Moja kabisa, wanafunzi wanajiamini kufanya mitihani. Asilimia kubwa ya wanafunzi huwa wanaogopa mitihani. Baada ya kusikia mtihani, mtihani wanaogopa. Sasa kwa kufanya hivi, wanafunzi wanazoea mitihani, na wanapozoea mitihani basi nawajengea uwezo wa kujiamini. Sasa mwanafunzi anapojiamini ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye mtihani wake, kwa sababu atakaa kwenye mtihani anajiamini kabisa, ameshajisomea vya kutosha na tayari ameshazoea mtihani, hivyo ataweza kufanya vizuri kwenye mtihani wake. Lakini pia niangazie sasa faida nyingine ya mashindano haya. Haya mashindano yanatusaidia sisi walimu, tunabaini changamoto mbalimbali ambazo watoto wanakuwa nazo labda kwenye mada mbalimbali ambazo tumeshafundisha kipindi cha nyuma. Hivyo sasa kwenye mashindano haya tunaona changamoto hizo na kupeleka na kutafuta suluhu Changamoto hizo na kwenda kuyarekebisha kwenye madarasa yetu mengine ambayo yamebaki huko shuleni, ili sasa tuweze kupiga hatua nyingine na kufanya vizuri zaidi kitaaluma. Mimi nitaangazia sana masuala ya faida hayo ambayo nimeshazungumzia. Asante.
Mi kwa majina naitwa Mwalimu Leonard Charles, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Singisi. Binafsi kwanza niweze kutumia nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Chief Sarota, maana hapo awali kata yetu ya Nagusi haikuwa na sekondari. Kwa hiyo binafsi nimpongeze kwa juhudi zake anazozifanya, mama aendelee kufanya kazi. Baada ya kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii pia kutambua uwepo wa dio wetu ndugu yetu Mujib Babara. Amefanya zoezi kubwa sana ambapo halijawahi kufanyika Serengeti hii. Kwa hiyo binafsi nimpongeze, Serengeti imepata kiongozi wa kusimamia taaluma ambayo iko sahihi sana. Pia niweze kumpongeza afisa elimu kata wa kata ya Nagusi, dada yangu anaitwa Rebecca Kiangwi, anafanya kazi kubwa sana. Hapo awali tulikuwa tunashindanisha darasa la saba pekee, lakini baada ya kukaa na afisa elimu kata na mwalimu mkuu shule ya msingi Harara, tulijadili kwa pamoja namna ya kuweza kuwezesha pia utaini wa darasa la nne. Kwa hiyo tulikubaliana tuweze kuwataini darasa la nne na mshindi atakayepatikana afisa elimu kata atatoa zawadi. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa hilo. Pia nizungumzie swala la ushindani. Ushindani huu lengo kubwa ni kuibua vipaji mbalimbali katika kata yetu ya Nagusi. Lengo kubwa ni taaluma. Kwa hiyo hapo mwanzo tulifanya mitihani na baada ya kufanya mitihani ile tulipata wanafunzi ambao wanaweza kaiwakilisha kata yetu ya Nagusi, na baada ya kufanya mitihani ile tulipata washindi ambao walishiriki katika ngazi ya halmashauri. Nipongeze shule ya msingi Singisi, walitoa haikufanikiwa kutoa mwanafunzi hata mmoja wa kushiriki ngazi ya kata, lakini baada ya kurudi shuleni tuliweka mikakati yetu, kwa sababu zoezi hili afisa elimu kata pamoja na DO wamesema zoezi ni endelevu. Kwa hiyo tutaweka mikakati ya kuja kushiriki kwa mara nyingine ili tuweze kufanya vizuri. Na pia mitihani hii imefanyika hapa katika shule ya msingi, shule ya sekondari Chief Sarota kwa wanafunzi wa darasa la 4 na wanafunzi wa darasa la 7. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwapima wanafunzi wetu hususan katika swala zima la kitaaluma. Swala hili litaibua vipaji kwa wale wanafunzi ambao wako mashuleni. Kwa hiyo wakati wanakuja huku wanafunzi hawa wanapitia mitihani mbalimbali ambao wanapimwa na walimu wa masomo mbalimbali ili kuweza kupata mshindi mmoja ambaye anakuja kuwakilisha kishule. Kwa hiyo hali hiyo inasababisha wanafunzi wetu wawe na juhudi katika masomo yao. Pia tumetengeneza mkeka wa ulinganifu wa mitihani yetu tunayoifanya. Tuna matokeo ya jaribio la kwanza na tuna matokeo ya jaribio la pili. Kwa hiyo hii itatufanya sisi tuweze kuangalia maendeleo ya wanafunzi wetu, kwamba hata hawa tunaowaleta katika kushindana, je, wanaendelea kufanya vile ambavyo inatakiwa au wanaendelea kushuka, ili tuweze kujua au kubaini ni maswali gani hasa magumu au ni maswali gani yana changamoto, ili tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu, kwa sababu lengo ni kufanikisha ufaulu mkubwa katika kata yetu. Pia binafsi kama mwalimu mkuu wa shule ya msingi Singisi nimeweka mikakati kwamba mitihani hii inayofanyika kishule au kikata wanafanya watoto wachache sana. Kwa mfano kwa darasa la saba wanafanya watoto takribani 12, 6 shule ya msingi Singisi na 6 shule ya msingi Harara. Vile vile kwa darasa la 4 ni wanafunzi 10 pekee. Kwa hiyo hii haitokuwa chachu ya kuweza kusababisha ufaulu mkubwa. Hivyo nimeweka mikakati na ofisi yangu pamoja na taaluma wangu, tukimaliza mitihani hii tutaenda kutoa kopi ili tuweze kufanya mitihani yote kwa madarasa darasa la 7 na darasa la 4 ili kuweza kupima, Je, mitihani hii ambayo inafanyika katika kata, kuna wanafunzi wanaweza wakapata alama kubwa kuliko hawa tuliowaleta, au tuweze kupima ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia hawa wanafunzi wetu. Kwa hiyo lengo kubwa ni taaluma.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.